Managing Director wa Tigo wilaya ya Kahama. Kwa kifupi tu ni hivyo. Iko Kahama pale. Tigo. Ametoka pale pale division 2 yake vizuri, kasoma mambo ya ICT, pa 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 pa, pa, yuko Tigo. Kwa unaweza ukaona hapo jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunakosa watu vitu vya kufanya. Ya saba na ya mwisho ambayo hii ina associate na somo ambayo tutakao mlisome. Na somo ambalo tutakao mlisome. Make use of career mentor. Kuna somo la career? Sasa hapa mimi ni make use of career mentor. Uwe na mshauri. Uwe na mshauri unachokisoma. Your career. Wewe unasoma vitu gani? Unataka mambo gani? Sasa hayo ulionayo lazima uwe na mshauri. Hauwezi kuishi tu unaendaenda unaendaenda, hapana. Na hii ndio shida. Juzi juzi nilikuwa na wazazi wamekuja kwangu, wana watoto, na kauliza wao, nyinyi kwa nini mna mgogoro na mtoto? Ah, huyu sisi tunataka akasoma swala ya nani ya mifugo, amegoma. Nikawauliza, wakati naanza form 1 mlimwambia atasoma mifugo? Form 1 eh. Hii wakati anaanza, sababu mifugo ya sawa, mifugo haianzi hapa. Hizi kule kwamba kujiandaa kwa mtihani, siku unaanza kufundisha somo la kwanza ndio maandalizi yanaanza. Making of career mentor, hapo lazima uwe na washauri. Sasa hapa a student you are advised to continue the look out for ones you are interested. Lazima ufuatilie nani una interested naye ni nani. Sawa, kwa mfano mimi nataka kuwa mchungaji, lazima niwe interested na Mwalimu Jeremia. Lazima. Mimi nataka kuwa mtangazaji, lazima tu. Ni Hagai na jamaa yangu hapa. Lazima niwe interested na huyu jamaa. Lazima nitafute wapi naweza kupata tips kidogo zinipe hamu ya kuwa daktari. Sasa na sisi wanafunzi lazima tuwe na watu wa kutushauri. Hapa nimetoa some examples whom we supposed to look for. The first one is the parents, wazazi, relatives, teachers, religious leaders, political leaders, and whom you know that his or her career has achieved. Kwa kama wanafunzi hawa ni watu wa kutoka kwa nani? Kwa wazazi, ndugu, walimu, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa na ambao wamefanikiwa kile ambacho nakihitaji. Mistari kidogo hawezi kumaliza hivi bila kunipachika kwa kitu. Lakini nikienda kwa Hagai pia pale na yeye katika stori zake zote atazungumzia tu kamera kidogo nini, mada hii vipi, imeanza lini, ina athari gani, kuna vitu fulani nitavitaka kutoka kwake. Teachers, we have teachers at our schools. Walimu watatuongoza. Sasa mwanafunzi kutoka shuleni hana msaada, hata katika wataja wote hana hata mmoja ambaye anaye. Sasa naomba siku zote nasemaga teacher and religious leaders are very important. Tuko pamoja wanafunzi? Yaani walimu pamoja na viongozi wa kiroho ni wa muhimu sana sana sana. Sasa mtu mwanafunzi yuko shuleni, hakuna hata mwalimu hata mmoja ambaye anaweza akakaa akapiga story, akamuuliza mwalimu, afu kwa masomo yangu haya unaona naweza nikasoma nini, unavyoniona kichwa changu mimi siwezi kujitambua, wewe unanionaje? Mwalimu anakuona vizuri sana. Atakwambia wewe bwana, ni uzembe wako tu. Haya masomo ukiyapiga vizuri, hebu pamba moto, pambana. Una uzembe fulani uko nao. Unaweza kuwa daktari, unaweza kuwa mwanasheria, unaweza kuwa mtafiti na vitu vingine. Lakini the religious leaders hapa, hawa tunawahitaji sana viongozi wa dini kwa sababu kwanza ndio wanatulea kiroho, tusiende kule ambako hakutakiwi. So those people, they are playing a role in goal setting and professional selection to help people to stay focused on their long-term objectives. Kwa watu wanaosaidia sisi kwenye kupanga mipango, nini tufanye, mwisho wa siku tunafika pa kwenda. Then tuna importance of academic, umuhimu sasa wa academic excellence. Umuhimu wake ni upi? Tunaenda kumalizia hapa. Umuhimu wake ni upi sasa? Kuna umuhimu pita huko kama wanafunzi tufanye nini? Sasa tuje kwenye umuhimu.
The first is to enhance career opportunities. To enhance career opportunities. Wakati masomo ya sayansi unafeli, kumbe academic excellence hiyo ita enhance career opportunities. Ukishafaulu masomo ya sayansi vizuri, utakuwa daktari wa mifugo, daktari sijui wa nini, sijui ni mtafiti. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana utakuwa navyo kwa sababu umefaulu vizuri, kwa sababu umefanya vizuri. Wale waliosoma masomo ya Kiswahili nani, masuala ya sayansi ya jamii, ukifaulu vizuri sana utakuwa mwandishi wa habari, utaenda uwe masuala ya mahakamani, masuala ya sheria. Kwa nini? Una ile excellence, academic excellence to ile career. Kwa enhances career opportunities, academic excellence opens up wide opportunities in job market. Kwa hata job market inabebwa na academic excellence, ndio umuhimu wake. Kwa ukiwa vizuri katika masomo yako, na ndivyo hivyo na soko linapanuka, ndivyo wanaohitaji. Kuna wengine nakwambia nataka niende kusoma Tabora Boys, niende Ilboru, niende Kibaha, niende Sumba Girls. Are you excellent? Will you reach there? Ndio hii sasa career opportunities. Mtu amepata 1.7, yani hapa ana opportunities ya kufanya kitu chochote anachokihitaji. Anawaza nisome nini. Nakumbuka kipindi nasoma kuna jamaa anaitwa Makulilo, kama mnamfahamu. Sasa hivi yuko Marekani. Yule jamaa alifika mahali akamuuliza mwalimu, mwalimu nisome kombi ipi? Alimalizia sasa hivi ni Talambogo, ilikuwa ni Ujiji Seminari. Alifika mahali akasema sasa mimi nisome somo gani? Naona kama vyote nafanana. Na kweli ana 1.7. Ana A zote pale. Sasa anawaza. Nakumbuka alisoma PCB kwa muda miezi 5, afu akaachana nayo akasoma HGL. Akahama. Umeona hiyo kitu hiyo? Anahama kwa sababu tayari opportunities. Anapanga some nini? Sio wewe umeenda umefaulu somo ulofaulu sana una C hili moja. Alafu na VDD. Wewe unasubiri mzazi akupeleke wapi? Basi. Umeona haya matatizo hayo? Kumbe sasa huyu Makulilo kama unavyoona amesoma miezi 3 PC, akahama akaenda kusoma HGL. Sasa hivi yuko Marekani huko. Alikuwa na tayari alipata mfiki mtu no, alienda kusoma HGK. HGK nafikiri. Na alifanikiwa kwa sababu jamaa sasa hizi ndio mkufunzi wa Kiswahili university fulani huko juu. Ndio yale tunasema lazima uwe na, nafikiri alikana mtu akamuelezea ambaye kusoma Kiswahili hapa unaondoka. Na kweli jamaa yuko huko ashaona mzungu wala harudi tena huko. Nakuja kutembea. Nafikiri mnamfahamu Makulilo. Mnamsikia au mnamsoma kwenye vitabu, ni doctor, sasa ni doctor ana PhD. Then the second kitu umuhimu wa pili, the importance leads to personal growth, inapelekea kukua kwa mtu. Sasa hapo kukua kwa mtu kuna sehemu mbili. Tunakuwa sehemu mbili. Tunakuwa upande wa taaluma zetu, lakini tunakuwa upande wa fikra zetu. Maana sana taaluma kukua ni vile vyeti vyako vinaonekana kwamba sasa uko juu. Here just with the achieving good grades, it is also about personal growth and development. Kili kukua kwako kwa taaluma ambayo ni vyetu tunaviona kule. Are you together? Sorry. Loss of studying of academic science helps individuals to develop essential life skills such as time management, self-discipline and critical thinking. Inatusaidia hapo. Kumbe kwanza utakuwa na life skills such as time management, self-discipline and critical thinking. Na hapa unapokosea kidogo huwa unajilaumu. Kwa nini nimekosea? Kwa sababu tayari wewe ushajiweka katika nafasi ambao wanajua, ambao wana uwezo. You are so excellent. Kwa hutaki kupoteza nafasi yako, hutaki kuonekana huwezi. Siku zote utasimama pale. Lakini ya tatu, fosters love for learning. Inakupa hamu ya kuendelea kusoma, kuendelea kujijua, yaani kuendelea kusoma. Ukiwa tuna matokeo mazuri, inakupa hamu ya kusoma.
Vibaya hana hamu ya kuendelea kusoma. Ila mtu akifaulu vizuri anakuwa na hamu ya kusoma. Ndio tafsiri hapo. Kwa zile career zetu tulizonazo tutaziendeleza sana kama tutafaulu vizuri. Lakini kama ufaulu uko chini, huwezi ukawaza kwenda kusoma kwa sababu hata ya mwanzo yamekushinda. Lakini ukifanya vizuri, muda wote unawaza ukasome nini, nikasome nini, nikasome nini, ili uweze kuongeza uwezo pale ulipo mbele pale. And these people who just achieved in their learning, they tend to become more curious and interested in learning. They are also likely to pursue higher education and continue to learning through their lives. Wanapenda waendelee kusoma maisha yao yote. Ndio tafsiri hii hapa. Kwa hiyo utapenda uendelee kusoma, mtu anafaa vibaya huwa hapendi aendelee. Lakini ya nne, umuhimu wa nne, building self confidence. Inajengea ule uwezo wa kujiamini mwenyewe. Na ndivyo ilivyo. Waliofaulu vizuri, vichwa viko vizuri, huwa wanajiamini sana. Sehemu yote ile, yani hii haijalishi sasa, hii haijalishi. Hata nyumbani ukimkuta mama ambaye yuko vizuri na kazi zake, umgusi. Kikuta wachungaji yuko serious na kazi yake, anajua anachokifanya. Kuta mwalimu yuko vizuri kichwani, anajua. Kwa hiyo building up self confidence. Tenda kwa haraka. So achieving academic excellence can be a great confidence booster. Yani ili confidence iongezeke ni kufaulu kwako. Na hii ipo obvious hata darasani. Mwanafunzi akijibu swali akaambia umepata. Mwanafunzi akifanya mtihani akapata A, confidence zinaongezeka. Confidence inaongezeka. Hata akikutwa wapi anasema niko hapa mwalimu. Kwa sababu anajua akiulizwa mitihani mimi na A. Aliyepata F akiitwa anakaa dakika mbili kama mwalimu hapa akosee kumuita mara ya pili, sio yeye. Sababu anaweza kaulizwa mtihani vipi? Confidence zinaondoka hizi. Mimi huko mtaani kuna vijana huwa kimaliza mitihani huwa namuuliza hey, vipi? Unaona kabisa ambaye amefaulu anakuja mwenyewe nyumbani kunisalimia. Chief, samani. Mama amesema anashukuru sana, ude anajua matokeo mazuri. Yule ambaye hamna, hata nikiwatembelea nyumbani yule mtoto atapita mlango wa pili ataondoka. Confidence yake. All in all. All in all. Hapa nimemaliza about academic excellence. Important for personal and professional growth. Naomba uchukue. Academic excellence is important for personal and professional growth. Whatever the case, once you have academic excellence, personally and professionally will be growing. Lazima tu utaonekana sehemu, utaenda huku, utafanya hiki nini, mambo yatakwenda. But with all your plans and expectations, remember to invite the Holy Spirit. With all your plans and expectations, remember to invite your Holy Spirit through praying and paying sacrifice. You just submit your plans to God, will work for them. Kusanya mambo yako yote, mkabidhi Mungu. Hafu endelea kupita mle, atakuongoza, utafika unakokwenda. Lakini ukisema Mungu pembeni, kuna mwalimu wa physics ambaye ni hatari sana, na wewe ni hatari sana, baba yako kwa hatari sana, utaona kitakachokukuta. Tuko pamoja? Mimi huwa nasema wazi kabisa. Kuna wengine mtu ana uwezo wa kutosha kabisa, lakini amekosa busara, amekosa hekima, mwisho wa siku mambo yanapotea yote. So go to the church, pray, make a sacrifice, pay sacrifice and whatever, submit your plans to God so that it may work on them. Sema mwisho, struggle is man's duty but success is the hands of God. Naondoka na hili pia. Struggle is man's duty but success is in the hands of God. Haya tuliyofanya hapa ni ya kibinadamu, lakini mafanikio kwa nani? Kwa Mungu. Is man's duty but success is in the hands of God.
Kuhangaika ni kazi ya mwanadamu, lakini mafanikio yako mikononi mwa Mungu. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tumebarikiwa na somo hilo. Hebu kama umebarikiwa nyosha mikono namna hii. Naomba usimame kidogo, halafu tumpongeze mwalimu wetu kwa somo zuri. Kila mtu asimame. Haya, niombe usimame, jinyoshe kidogo, jinyoshe tena. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Asante sana. Asante mwalimu wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kusanyiko la wanafunzi wa bweni, wengine wa majumbani. Lazima tulinde kacha yetu, tulinde utu wetu, tulinde nchi yetu. Tuna wimbi kubwa sana la uvutaji wa madawa ya kulevya, utumiaji wa madawa ya kulevya mashuleni huko tuliko. Hebu tushirikiane na walimu tulionao kufichua kama kuna vitendo hivyo. Imefikia mara mpaka walimu wenyewe baadhi ni maagenti wa haya mambo. Sisi ni wanafunzi, inawezekana hamna miaka mingi sana, lakini form 1 sio mtu mdogo, form 2, form 3, form mpaka form 6. Hebu tuwe ambassadors. Sisi tumejichomoza, tunampenda Mungu, lakini kuna ambao tumewacha huko. Inawezekana Mungu anampenda lakini hawamtafuti, ndio wanaingia huko kwa masuala madawa, masuala ya ushoga, masuala ya usagaji. Hebu tunaomba tukemee kabisa, na sio kukemea tu kwa mdomo. Mashuleni tulioko huko, fuatilia. Unaona kuna mienendo ya mwalimu haiko vizuri sana, hebu katoe ripoti kwa mwalimu, kwa mkuu wa shule au kiongozi tunamfahamu. Presentation yangu hapa kwamba moja ya watu ambao washauri ni wa viongozi wa nini? Wa dini. Safi kabisa, kumbe wengine mmelichukua hilo. Sasa hata hilo peleka kwa kiongozi wa dini, mfikishie. Hata kama umekuja likizo, shuleni kwetu kuna mwalimu fulani ana vitu anafanya ambavyo havieleweki. Tumekuwa tukipata kesi nyingi sana hizi, tunazipata tayari zimeshaleta shida. Kwa hiyo naomba tufanye hivyo vitu, tufuatilie. Tusikubali kufundishwa mazoea sahihi shuleni kwa makisa tu tunatafuta elimu. Hapana. Mwalimu amekuja ana ya kwake, hapana. Hata wanafunzi wenzetu inawezekana ametumwa na yeye kule ni ambassadors. Ilikuwa nilo kupitisha hapo. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Niombe kila mmoja mgeukie jirani yake amwambie zingatia hayo.